Usikate tamaa, jueni ya kwamba ni kipimo cha imani. Usivunjike moyo, songa mbele ndugu. Ni mapito unayoyapitia, ndugu yangu, songa mbele. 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 Shida zako ndugu, magumu yako hata ni mengi, usichoke kumulilia Mungu, maana yeye si kiziwi wala hasinzii ndugu. Jueni ya kwamba hiyo ni mlima ambayo unaipitia ndugu. Shida zako ndugu, magumu yako hata ni mengi, usichoke kumulilia Mungu, maana yeye si kiziwi wala hasinzii ndugu. Jueni ya kwamba hiyo ni mlima ambayo unaipitia ndugu. Jipe moyo, songa mbele, usikate tamaa, ni mlima utapita. Ni mapito unayoyapitia, ndugu yangu, songa mbele. Ni mapito unayoyapitia, ndugu yangu, songa mbele.
Soma kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3 mstari wa 4. Wakati wa kutoa machozi na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Mama, mume wako amefariki na umebaki na huzuni nyingi sana. Uko unalia na kujiuliza, watoto wataishi je? Jamaa nalo linakuinukia. Watu wanaanza kukudharau ndani ya mji. Ile yote ni mapito. Ndugu, uko naishi lakini hauna kazi, na uko mnyumba ya kupanga. Mwenye nyumba anaanza kufukuza ndani ya nyumba yake. Uko naanza kosa hata 2000 francs congolais, chakula au mavazi. Uko nalomba kubandugu ama wajirani, balisha kupatia jina ya kalombalomba. Usijali nayo yote, maana ni mapito. Endelea kuwa mwaminifu. Mungu